Serikali ya Rwanda imejibu baada ya nchi ya Burundi kufunga mpaka wake na Rwanda. Nchi ya Rwanda imesema imesikitishwa na uamuzi wa Burundi kufunga mpaka wake na Rwanda, ikiwa zimepita wiki 2 baada ya kuituhumu nchi hiyo jirani yake kuunga mkono waasi waliofanya mashambulizi kwenye ardhi yake. Nchi ya Rwanda imesema uamuzi huo utakwamisha ufanyaji wa biashara na mwingiliano mwingine wa watu na bidhaa kati ya nchi hizo mbili na kukiuka makubaliano ya ushirikiano wa kikanda na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Itakumbukwa jana waziri wa mambo ya ndani wa Burundi Martin Niteretse alitangaza kwamba wameamua kufunga mpaka na Rwanda na kwamba yoyote anayejaribu kupitia mpaka huo hatofanikiwa. Waziri Niteretse amesema Rwanda inawahifadhi wahalifu wanaowadhuru raia wa Burundi na kuongeza kuwa wao pia hawawataki raia wa Rwanda baada ya kuwafukuza jana pia Wanyarwanda nchini Burundi. Burundi inasema kundi la waasi wa Red Tabara ambalo linadai linahifadhiwa na Rwanda lilifanya shambulizi Disemba 22 karibu na mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuua watu 20 wakiwemo wanawake na watoto. Tangu kutokea kwa shambulio hilo, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amekuwa akiituhumu Rwanda kuwaunga mkono waasi hao, madai ambayo serikali ya Rwanda imeyakanusha mara kwa mara. Sasa nchi ya Rwanda imejibu na kusema kwamba wamesikitika baada ya Burundi kufunga mpaka wao. Kimsingi watu wanaofuatilia mambo kama haya ni wengi na wengi wameamua kutoa maoni yao kutokana na hili. Wengi wamekuwa wakishutumu Rwanda kwa nini wao wamekuwa wakinyoshewa mkono kila siku. Maoni ni kama ifuatavyo. Mwingine ameandika, Kagame kwa nini asemwe na majirani zake wote wawili? Kuna kitu hakipo sawa. Mdau mwingine amekuja ameandika, Kongo wanailaumu Rwanda, Burundi wanailaumu Rwanda. Rwanda ina maana zote hizo zinaongea uongo, itakuwa kuna ukweli wa wanayoyasema. Mwingine kaja kuandika huyo alipaswa kutengwa, Rwanda alipaswa kutengwa. Sasa sijui kuna ukweli gani. Mwingine kaandika Rwanda itaanguka soon wasipotumia akili kuishi na hao majirani vizuri. Mwingine kaandika Kagame ana kitu kwa nini agombane na majirani wakati jirani ndio msaada wako wa kwanza? Ndio. Mwingine kaandika kwa nini ugombane na jirani kila siku? Kuna haja ya Rwanda kujitathmini na kujiangalia kwa undani zaidi. Mdau mwingine amekuja kuandika ukiona mtu anasemwa na kila jirani yake lazima yuko na shida, yani Rwanda ana shida, sio bure. Hivi hivi Rwanda amekuwa akiendelea kushutumiwa kimsingi. Kongo imekuwa ikimnyoshia mkono Rwanda, lakini Burundi pia imeendelea kumnyoshia mkono Rwanda. Je, unafikiri shida iko wapi kwa Kagame au kwa majirani? Kwani Kagame amekuwa akinyoshewa mkono na mataifa yake kusapoti waasi ambao wamekuwa wakiwashambulia majirani zake. Hii ni News Updates kutoka hapa VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.